Habari ndugu waandishi wa habari, bila shaka ni wazima. Ni jambo la kumshukuru Mungu kuona kwamba kila mtu ni mzima, na awali ya yote tutoe shukrani za dhati kwa kuweza kuitikia wito wetu. Mmeonyesha upendo wa hali ya juu na mmeonyesha ushirikiano. Tunashukuru sana, hatuna cha kuwalipa zaidi na sisi kuendelea kuwapa ushirikiano kila mtakapokuwa mkituhitaji. Tuna jambo letu ambalo limepelekea leo hii sisi tuwaite ili nyinyi mtusaidie kufikisha yale tulionayo kwa Watanzania. Lakini kabla hatujasonga mbele, ningependa kwanza tukajitambulisha mmoja baada ya mwingine, alafu baada ya hapo sasa tuanze kuzungumza kile ambacho kimesababisha sisi tumekutana hapa. Kwa naomba tuanzie hapa alafu tutamaliza mpaka mwisho. Sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Boss Kimaro. Jina langu la kawaida la ubatizo linaitwa Emmanuel Charles Lema. Asanteni.
Kwa majina naitwa Latifa Kasanga Hassani, jina langu maarufu natumia Latifa Hilo Hilo. Asanteni.
Kwa majina anaitwa Amea Shabani Hamisi almaarufu kama Mr. Pimbi.
Kwa majina naitwa Tausi Mdegela, jina langu la kisanaa ni hilo hilo Tausi. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Ashrafu Bruno Ndila, lakini jina langu maarufu naitwa Hamisi Eta. Kwa majina naitwa Kunzi, jina langu halisi naitwa Doto Lazaro.
Kwa majina yangu naitwa Eric Mosi, jina langu almaarufu Mr. Kindaki.
Kwa majina naitwa Mike Baya almaarufu Auto.
Karibuni sana ndugu waandishi wa habari na Watanzania ambao mko tayari kwa kutusikiliza. Sisi kama mnavyotuona hapa, wote ni wafupi, hakuna mrefu baina yetu. Tulichukua hatua za kujikusanya, na lengo la kujikusanya ni kutokana na makubwa ambayo mama yetu ama rais wa nchi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa yale yote ambayo ameyafanya katika nchi hii, sisi tukayaona, tukasema na sisi tuna nafasi ya kuja mbele ya Watanzania wenzetu na waandishi wa habari tuzungumzie yale yote ambayo rais wa nchi ameyafanya. Lakini kabla ya kujikusanya, tukaanza kutafuta watu ambao watatunyanyua ama kutupa support kwa namna moja ama nyingine. Kama tunavyojua vitu vingi sana vinahitaji support, na unapoanzisha jambo lako ama mnapoanzisha jambo lenu ni lazima muwe na backup ya watu ambao watawasupport. Kwa hiyo kwa kuanzia tukawa na tajiri yetu, bosi wetu Mr. Kajenjere ambaye ni mkurugenzi wa Kajenjere Trading Company Limited, ndio mdhamini wa jambo hili ambalo limetuleta hapa na ndiye anayetusimamia sisi kwa hiki ambacho tunakifanya. Lakini hatuwezi kuwasahau ndugu zetu wa Blockside, shule ambayo Tausi Mdegela atakuja kuielezea vizuri hapo baadaye, sababu ni mlengwa muhusika. Lakini ni shule ambayo mtoto wake anasoma hapa na yeye ni balozi. Kwa hiyo na sisi tukasema lazima kama mwenzetu na yeye taasisi ambayo mtoto wake anasoma tuwe nayo karibu. Kwa hivyo hao ndio watu ambao tunaweza tukasema ni walezi wetu ama ni wakubwa wetu ambao wanatupa muongozo na wanatupa support na kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kuna maswali baada ya video kuanza kuwa zina trend, watu wakawa wanajiuliza maswali. Hawa wafupi wamejikusanyaje?
Nani kafanya jitihada za kukusanya watu wafupi ni wabishi? Jamani, waambieni, sisi ni wabishi, lakini sio kwa jambo la nchi. Sisi ni wabishi, lakini si kwa jambo la mama, na hasa kwa yale yote mema na makubwa ambayo mama yetu ameyatenda. Tausi atakuja kuyazungumza vizuri zaidi. Kuna lengo tumeiona, watu wengi sana wanaompambania mama ama wanaompigania mama ni warefu. Kwa hiyo wale wanapigana katika vita ya juu, kuna vita ya chini. Warefu hawawezi kufika kwenye vita ya chini, kama ambavyo sisi hatuwezi kufika kwenye mapambano ya juu huko. Tukasema sisi kwa kimo chetu tujikusanye, twende tukamsaidie mama zile vita za chini ambazo sisi juu hatuwezi kufika na warefu wenzetu hawawezi kufika. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kumpigania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi, na tumeona ni vyema tuwaalike ndugu zetu ili tuje tushirikiane kwa pamoja, waandishi wa habari, tuje tushirikiane na nyinyi waandishi wa habari muweze kufikisha yale yote ambayo sisi tumekuja kuyaleta hapa. Sote tunaona sasa hivi elimu ni bure kote, shule zimejengwa mpya, madarasa yamejengwa mapya na watoto wanasoma bure. Hizi zote ni jitihada za rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Haitoshi, tumeona mikopo ambayo mama amekuwa akitoa kwa wasanii kwa ujumla, hata wanamichezo. Mikopo hiyo imewanufaisha wasanii na wanamichezo, wameweza kujiendeleza kupitia shughuli zao na kupitia mkopo ambao mama amekuwa akiitoa. Lakini nimeng'atwa sikio, mimi nilikuwa nafuatilia. Jamani, mimi sijawahi kuona tangu nchi hii imeumbwa walemavu wanatengenezewa vyoo vyao katika mashule na maeneo mbalimbali. Hakuna kitu special kama hiki. Mama ama Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametazama jicho la mbali sana kuweza kuwaona walemavu wanapata shida wakati wakienda kujisaidia. Vile vyoo ni vya watu ambao sio walemavu. Kwa hivyo hakuna mtu amepata nafasi ya kuliona hilo. Mama yetu ameliona katika uongozi wake. Amefanya makubwa sana, na mama anaendelea kufanya makubwa na ataendelea kufanya makubwa. Kwa hivyo sisi tumejitokeza hapa kuhakikisha tunamuunga kwa kile ambacho anakuwa anakifanya. Sisi tunahakikisha tunapaza sauti kwa yale yote ambayo mama amekuwa akiyafanya. Ndugu waandishi wa habari, tunawakaribisha sana. Ndugu yangu Tausi ataongea hapa. Mimi binafsi nimeona niishie hapa na mengine Tausi ataendelea kuongea. Karibuni sana.